Nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kukutana, lakini la pili nimshukuru Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi katika kusimamia amani katika nchi yetu ya Zanzibar pamoja na kuhakikisha nchi yetu inapata maendeleo endelevu. Tatu kabisa nimshukuru Rais wa ZFF kaka yangu Suleiman Jabir katika mikakati yake ya kuendeleza mpira miguu Zanzibar. Na mwisho kabisa niwashukuru ndugu waandishi wa habari mliokuja leo katika kikao chetu hichi cha muda mfupi sana. Ndugu waandishi wa habari, ajenda yetu kubwa yetu leo hii ni maandalizi ya mchezo wa fainali katika kumtafuta bingwa kanda ya Zanzibar. Kama itakumbukwa vizuri, mpira wetu wa daraja la kwanza kuna kanda kuu mbili. Kuna kanda ya Pemba na kanda Unguja. Bingwa kanda zote hizi tayari amepatikana. Pemba amepatikana ambaye ni Hard Rock na Unguja tayari amepatikana ambaye ni New City. Sasa tunatafuta bingwa wa jumla wa kanda nzima ya Zanzibar kama kanuni yetu ya mashindano ya 2022-23 inavyotuelekeza kwamba licha kupatikana mabingwa huku na huku, lazima patikane mabingwa wa kanda nzima Zanzibar. Na hapa mnaoniona pembeni yangu tunaye msemaji wa New City na tunaye meneja hapa wa Hard Rock kutoka Pemba. Ndugu waandishi wa habari, fainali hii itachezwa siku ya Jumamosi tarehe 12 mwezi wa 8 2023 saa 10 kamili katika uwanja wa Mao Satun. Mgeni rasmi anategemewa kuwa waziri wa habari dada yangu Tabia Maulid Mwita. Ndugu waandishi wa habari, fainali hii imedhaminiwa na TV3 pamoja na Tigo. Kama tunavyojua kwamba tunataka kuitengeneza fainali ya kisasa, fainali ambayo itakuwa na ushindani baina ya timu zote. Mshindi wa kwanza katika fainali hii atapata shilingi milioni 2 pamoja na kombe. Mshindi wa pili atapata milioni 1 na medali. Lakini sanjari na hilo, katika fainali hii pia atatafutwa kipa bora pamoja na mchezaji bora ambaye tutakuwa tunamuita man of the match. Na nikutaarifuni tu, fainali hii pia itakuwa live katika TV3 katika kingamuzi cha Star Times. Kwa hiyo wapenzi ambao watakuwepo majumbani ambao walikuwa hawajafika katika uwanja wetu wa Mao watapata nafasi ya kuangalia katika kingamuzi. Kiingilio cha fainali hii itakuwa ni shilingi 2000 na tunategemea milango itakuwa wazi kuanzia saa 8 za jioni. Hivyo ni waombe mashabiki popote walipo siku ya Jumamosi kuja Mao kwa ajili ya kuja kuangalia fainali. Mimi naamini fainali hii itakuwa na ushindani kwa kiasi kikubwa, kwa sababu timu zote hizi zinazocheza zina wapenzi na mashabiki kwa kiasi kikubwa na wamejiandaa vizuri kabisa. Kwa hiyo fainali itakuwa nzuri, na nipende kuchukua nafasi hii kuomba waandishi wa habari kutumia nafasi hii kuitangaza kwa kiasi kikubwa. Fainali yetu itachezwa vizuri na timu zimesajili vizuri na itakuwa live.